Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital kwenye exclusive interview, na leo tuko na moja kati ya watu ambao bila shaka umekutana nao sana kwa kipindi cha hivi karibuni na maisha wiki kadhaa hapo nyuma, lakini sasa hivi ana cheo kipya kama mstaafu msemaji wa Baraza la Wasanii Tanzania. Niko na Steve Nyerere, bwana mstaafu, mheshimiwa mstaafu.
Sisi bwana wastaafu, na kazi ya mstaafu ni kilimo, kazi ya mstaafu ni kukaa na wajukuu, kubadilisha mawazo na kuwapa hadithi za zamani yale yaliyotokea. Kazi ya mstaafu ni ushauri, sio utendaji, ni ushauri. Kwa hiyo wastaafu tunapokaa hivi basi tunashauri tu. Kila sekta tunashauri, tunaona hii imepinda, hii inatakiwa iko vizuri, hii hivi. Kwa hiyo ndio kazi ya sisi wastaafu.
Sawa sawa. Umezungumza kuhusu swala la kushauri hapo, na hiki ndio kubwa ambacho sisi tumekutafutia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea bungeni sasa hivi. Kumekuwa na mvurugano kati ya Mheshimiwa Mpina, lakini pia akizishutumu ama kuzungumza kuhusiana na wizara zingine nyingi. Alizungumza kuhusiana na wizara ya nishati, lakini pia bado kuna wizara zingine pia nazo anaendelea kuuliza maswali na kuzikosoa. Nimeamua kutafuta kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekaa kwenye chama kwa muda mrefu kada, lakini pia wameshikilia uongozi mbalimbali, lakini pia ni mtu ambaye unaweza umekuwa ukiishi na watu wa design tofauti tofauti, huruka tofauti tofauti kwa muda mrefu sana. Hili swala la Mpina kuwa anashambulia hizi wizara zingine, wewe kwako limekaaje kama mtaalamu wa mambo, kama mshauri, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi nadhani ni kutofahamu tu, sintofahamu na kutokuamini kwamba yaliyotokea. Unajua wengi bado wamejikunyata hivi, hawaamini kama kuna wengine walikuwa mawaziri na bado umri wao ni bado unahitaji subira. Umri bado unahitaji subira. Na subira inakuja kama utakuwa mwanasiasa mbobezi utakayezoea makashikashi. Unaweza ukawa mbunge ukaja kuwa waziri, ikaja awamu nyingine ikakutoa, ikaja awamu nyingine ikakurudisha. Umeshanielewa? Kwa hiyo unatakiwa sana ulinde mdomo wako na safari ya mdomo wako. Unaweza leo ukasema kwamba sasa mimi hapa na muarasi waziri wa nishati Bwana January, na muarasi Mheshimiwa January wizara yake. Kesho na kesho kutwa Mungu si binti Asumani, akatokea mtu akaweka mapendekezo akakuteua wewe ndo waziri pale. Umeshanielewa? Ukayakuta yale yale matatizo ambayo alikuwa unamuharasi mtu yako pale pale, lakini ni mfumo wa kukosa nidhamu ambao sasa hivi nadhani umelegea legea kwenye chama. Umelegealegea kwenye chama. Moja, zamani kulikuwa kuna miko ya chama na sifa ya mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi alikuwa anaheshimu ile miko ya chama. Hata kama alikuwa nayo mengi ndani ya moyo wake, kuna sehemu ya kuyapeleka. Na nikisema hivyo sisemi kwamba eti serikali haifai kukosolewa, lakini kuna utaratibu. Niliwahi kusema kwamba na nimefurahi kumuona Bulembo. Bulembo ameongea vizuri sana juzi. Nimewahi kusema ya kwamba hasira husababisha kujua yale yaliyomo katika kichwa chako, hata tuliokuwa tunakuamini kwamba huyu mtu yuko vizuri, tunaanza kusema kumbe tulikuwa tunajidanganya ndani ya mioyo yetu. Mimi nataka kusema kwamba limadini hili linishati ni likubwa mno. Linishati ni likubwa mno. Linahitaji akili na mawazo ya wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wadau mbalimbali ili kuliendeleza, sio kulikosoa.
Lakini unavyosema linahitaji wanachama, si ndio? Linahitaji watu mbalimbali kwenye kuliendeleza, si ndio? Akiwemo na Mpina pia naye, ndio maana amekuja na hoja ya kukosoa, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa katika wizara hii.
Hoja niliyoitizama mimi ni hoja ya binafsi, ya chuki tu inawezekana. Ni hoja ya hofu ya mtu. Nadhani unaweza kunielewa. Sisi wazee tunasema hofu ya huyu. Ni hoja ya kumkwamisha huyu nyuma asifike katika vision ile ambayo yenye mawazo yake pamoja na wizara. Mimi hapa ninavyoona, kwa sababu hoja yake ina hasira ndani yake, ina sintofahamu, na inawezekana tukawa tunahangaika, kumbe ni maugomvi binafsi ambayo yanasababisha kuyaingiza kwenye nishati ionekane ni ligurudumu likubwa. Umeshanielewa? Sasa cha muhimu, sikatai, nataka kusema kwamba nishati yetu bado ina matatizo, na matatizo yale tunatakiwa kushirikiana kutoa mawazo yetu, umeshanielewa, kupitia serikali. Mimi nadhani Mpina angekuwa sahihi, angeiandika yale mawazo yake na kuyapeleka chamani na kuyapeleka kwenye wizara kuangalia ni jinsi gani tuna uwezo wa kuisaidia wizara. Sidhani kama January alishindwa kuyapokea mawazo ya mbunge na waziri mstaafu. Tukianza kukosoana hapa kwamba tuanze kukosoana kwamba nishati, watu watavuta historia nyuma, tukaanza kukosoana tena uvuvi, tukaanza kusema nyavu, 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 wangapi waliumia, wangapi waliumia sijui kuhusu maboti, wangapi walichomewa sijui nini, wangapi. Kwa hiyo tutakuja kujikuta tunatumia muda mwingi sana wa kukosoana kuliko muda wa kusaidiana kwa ajili ya kuendeleza mfumo wa maendeleo katika taifa letu.
Lakini Mpina yeye ni mbunge, anawawakilisha wananchi. Bila shaka kwenye kuwakilisha wananchi sehemu ya kusemea ni bungeni, na ndipo ambapo huko ameibua hizo hoja. Kuna ubaya gani?
Sidhani kama alisemea bungeni, tafuta kumbukumbu yao. Aliita waandishi kukaa, kuna maiki moja pale akawa anazungumza.
Na kuna hoja zingine pia ambazo nazo alikuwa anazibua bungeni pia.
Alikuwa ameanza kuzungumza katika mfumo ambao sio mfumo enyeji kwa chama chetu. Ameanza kuzungumza mfumo ambao hasira, ndoto hasira, kwamba nimeyasema kama mbwai na iwe mbwai, alafu anayachukua anasema tutaenda kukutana kwenye bunge la nini, la bajeti. Sasa unaona hapo ni jinsi gani. Bado narudia kusema kwamba hekima itumike. Watanzania wanataka kuona umeme wa masaa 24. Hawataki kuona maugomvi ya watu ambao hayatawaletea umeme wa masaa 24. Sasa moja ya kazi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimesema chama chetu kina idara nyingi, na juzi Kinana, mimi nilikuwepo pale Dodoma, akasema jamani, wana CCM mwenye hoja zake binafsi, mradi zinajenga na zina faida kwa taifa, ndio muda wa kuzileta, tuziongee, tuwafate mawaziri wenyewe, na kuna njia ya kuwafata, kuambia jamani nini why, lakini sio muda wa kuwavesha mzigo wa Tanzania wa kuanza kujadili Mpina alisema hivi, nani sio alisema hivi. Mimi sioni kama hivi vitu vina faida sana.
Sasa Mpina wapi alipotakiwa kwenda kuyasema yale ambayo ameyasema?
Huwezi kumfundisha. Mimi siwezi kumfundisha Mpina kwa sababu nikianza kumfundisha anayajua zaidi yangu mimi. Mpina ashakuwa waziri zaidi ya miaka 7, 5. Ashakuwa waziri kwenye miaka 5, ameshakuwa waziri, anajua ilani ya chama, anajua ilani ya sifa ya kuwa waziri, anajua mapokezi ya kuambiwa. Kuna muda mwingine waziri mbunge anamwandikia waziri mapendekezo yanaitwa yanayoonelea wizara inapokosea, inapopatia, anachukua yale mapendekezo anayapeleka kwenye nini? Kwenye wizara. Wizara kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu, wote hao ni watendaji. Baada hapo kuna naibu waziri, kuna waziri, umeshanielewa? Wote hao anapeleka mapendekezo, na akiona yale mapendekezo yamedharauliwa, anapeleka mapendekezo chamani, kwa sababu chamani ndio kwenye serikali, vimegawanyika tu hivi vitu. Umeshanielewa? Anapeleka chamani kwa sababu chamani yule waziri ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, vinaelezeka. Baada akiona chamani kumeeleza, ndio anaweza akaongea, lakini kuna utaratibu upo, nadhani unakosewa kosewa kwa sababu ya miamko. Na kikubwa zaidi, wengi wetu nadhani wana hofu ya 2025 kutokurudi. Kwa hiyo wanawaza kwamba kama mbwai na iwe mbwai. Sasa kama tukifika huko kuwa na mawazo ambayo hayajengi wala, kwa sababu ukiziangalia zile hoja za Mpina, ukizisoma kabisa, ziko zenye mantiki na ziko pua zingine, ziko zenye mantiki na zingine pua. Umeshanielewa? Sasa tunabeba zenye mantiki, lakini hizi zenye mantiki tunazibeba kupitia njia gani? Mfumo gani? Ni njia ambayo kwenye chama chetu hakipo, na chama kisipoweza kuanza kuzuia njia hii, tutajikuta kila mmoja anajipanga. Mwingine atatoka kwenye madini kwa Biteko, mwingine atatoka kwenye afya kwa Ummy, mwingine atatoka kwenye kilimo kwa Bashe, mwingine atatoka kwenye michezo kwa Mchengerwa, mwingine. Kwa hiyo wanajipanga tu kui disappoint serikali. Wako watu nao watu wa vile humo ndani ambao wanaona kabisa kwamba hapa 2025 hatuna letu. Kwa hiyo kama hatuna letu lazima tuonyeshe umwamba wetu. Wapo. Kwa hiyo hawa nadhani kuna haja kabisa ya kikao cha mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mwenezi, katibu wetu na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni mawazo yangu kama kada. Na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kukumbushana. Umeshanielewa? Kukumbushana wajibu wa mwanachama, umeshanielewa, na wajibu wa kiongozi kupitia Chama cha Mapinduzi, wajibu wao.
Kikifanyika hicho kikao, alafu nao wale aidha wabunge, madiwani nao wakatoa maoni yao kwa viongozi wao, alafu tukasema sasa utaratibu wetu, kama kuna mtu ana tatizo na hii serikali hii, kuna utaratibu. Nadhani kuna haja ya kufanyika kikao kikubwa sana cha wabunge, cha madiwani, inawezekana cha sio kila mmoja tu awe na power ya kuikosoa. Hatukatai, duniani kote serikali inakosolewa, lakini tuna utaratibu. Wakati watu wanatumia nguvu kazi ya kupambana kuilinda serikali na kuboresha yale mabaya ambayo yapo katika serikali yetu ambayo tunaona yameyumba, tunataka kuweka kuhakikisha Watanzania wanapata furaha na serikali yao. Anatokea mtu tu anatuvunja kwenye vision. Si jambo jema sana, sio jambo jema sana, ni pua. Ni pua kabisa. Yaani ni jambo ambalo tunatakiwa liambiwe hili. Kuna haja ya kikao cha wabunge wa Chama cha Mapinduzi wote na viongozi wao waanze kujadili ili haraka iwezekanavyo. Naona mbele kinachokuja kutokea. Kinachokuja kutokea ni bali ukitafuta sana historia hii ni mmoja mmoja tu kujiona yeye anajua sana kuzungumza, yeye anajua sana kuikosoa serikali. Na kweli kwa kumalizia tu hili nikwambie tu kwamba mimi binafsi January anajitahidi sana. Mawaziri wote waliochaguliwa wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana. Na wanastahili kuungwa mkono. Wanastahili kukosolewa kwa utaratibu. Mawaziri wote, manaibu waziri wote, serikali kwa ujumla na vyombo vya usalama kwa ujumla. Tunahitaji kushikamana navyo. Kuna ukosoaji wa utaratibu.
Taratibu.
Yes, kuna ukosoaji wa utaratibu, sio wa kufoka foka ili na wewe utrend tu uzungumziwe. Pua mimi nadhani huo ni ujinga kabisa. Yaani kuna utaratibu. Tukiwaunga mkono hao, kwa sababu unapokosoa wizara fulani, ukosoi wizara tu. Unataka kuniambia hata aliyemteua alikuwa hajui kama huyu mtu hivi? Umeshaelewa? Kwa hiyo hapo napata challenge nyingi. Ugomvi binafsi. Nini? Kakosoa. Alifuata utaratibu? Hamna. Brother, mimi ni hilo tu.
Sawa, nashukuru sana.
Brother, asante.
Karibu sana.